Nimehamia Mwanza mwezi wa 5 tarehe 27, ndio nilikuwa na mkutano wa kwanza hapa. Nilipokelewa na mabango ya wamiliki wa baa karibu Mwanza. Nilipofika nikasema mimi siwajui waandishi wa habari, lakini nikiri kwa kweli waandishi mlinipokea vizuri sana, na kalamu zenu zilisaidia kuleta utulivu siku ya kwanza mimi naingia katika mkoa wa Mwanza. Maana naamini hata ningekuwa mngenipokea tu negative kwa hisia, halafu chochote ambacho nimekifanya, kalamu zenu tu kisema Makalla wa mkataa Mwanza, tayari mamlaka itaanza kufuatilia kwamba kafanya nini, kuna shida gani. Lakini nasema mmenipokea vizuri na muda wote nimekuwa lakini na utaratibu wa kukutana na makundi mbalimbali. Wiki iliyopita ilikuwa ni nimeahirisha, ilikuwa nikutana na bodaboda, lakini mtu mmoja akaniambia, bwana, hujamaliza tu makundi yote, vipi chama cha waandishi wa habari? Nikasema wapo katika mpango. Hatimaye leo tumeweza kukutana. Kwa hiyo niwahakikishie, mimi huu ni mkoa wangu wa tano. Mkoa wa tano. Kwa hiyo nimepita, nimeishi na waandishi maeneo mengi, wa mkoa wa Kilimanjaro, Mbeya, Katavi, Dar es Salaam na sasa Mwanza. Lakini pia nimekuwa sasa naibu waziri mwenye dhamana na habari. Kwa hiyo najua media houses zote na naelewa mabadiliko makubwa katika tasnia ya habari. Kote nilikopita sijawahi kuwa na mgogoro na waandishi wa habari. Na hapa Mwanza, Mungu anisaidie tufanye kazi kwa pamoja. Natambua changamoto nyingi huwa nazipata kila mahali ninapoenda. Unaweza ukafika, mimi sihusiki kwa kuita waandishi wa habari. Lakini wakati mwingine unaenda mkoa fulani unaambiwa, bwana mzee, huwa hatualikwi hapa, tunabaguana. Hiyo naanza nakuwa naisikia tu. Lakini mimi kwa kweli sijui chombo nimwalike nani, nitasema tunaomba niongee na waandishi wa habari. Mimi naenda kwenye ziara. Kwa hiyo inapotokea changamoto hiyo msininyoshe mimi kidole. Sijui nimwalike nani. Mimi ninachotaka wawepo waandishi wa habari. Kwa hiyo vyombo vya habari vina role kubwa sana katika taifa lolote. Sijawahi kuona mwanasiasa aliyefanikiwa kwa kugombana na waandishi wa habari. Haipo. Kwa hiyo nyie ni watu muhimu sana. Nyie ndio mnawabrandi wanasiasa. Unaweza akapanda na akaanguka. Na haya ni maelekezo kwamba viongozi wote katika serikali na watendaji na taasisi za serikali tutoe ushirikiano kwa vyombo vya habari, na wanapozihitaji habari tuzitoe kwa wakati. Usicheze na waandishi wa habari, kwa sababu ukianza kufunga funga watafanya uchunguzi, uandishi wa kichunguzi. Mtu atakusanya atakusanya, alafu akija kupiga mnapoteana. Yametoka wapi haya? Nani katoa? Si mmeficha habari? Kwa hiyo habari iwe nzuri iwe mbaya, tuitoe kwa wakati. Kwa mfano, mtu wagonjwa anakufa na kipindupindu, naambia msitoe. Sasa unataka watu wafe? Si bora tutoe. Aliposema habari za Kuja na suluhisho tutoe, alafu sisi wenyewe tutahamasisha watu wanawe, wajenge vyoo, wafuate kanuni za afya. Ninawaelekeza wenzangu ndani ya serikali kutoa taarifa, wasizikalie, maana tunao maafisa habari. Afisa habari mwenyewe naye yupo yupo tu, wengine wapo tu, hajitambui. Huko mawizarani huko nimekaa, afisa habari yupo, lakini naambia hili atasema katibu mkuu, wewe usitoe hili, atasema mwanasiasa. Watu wanaendelea, mwanasiasa anasafiri, unakalia habari inatoka kwa vyanzo wanavyovijua, wanawaprovoke, alafu ndo mnaanza kuchukuliana arabii na kesi. Kwa hiyo sisi hatutofika huko, tutawapa ushirikiano wa kupata habari kwa hakika, na pale mnapokwama mimi nipo. Bwana, kumetokea habari wilaya fulani, nita cross check na mkurugenzi na DC, lakini kama iko mezani kwangu nitakupa tu na nahakikisha mnapata.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.